Kinataka kuwa sehemu ya kitu. Wazungu wanasema they want to belong. Mtoto anapozaliwa asubuhi hutoa sauti kuuliza kwamba wazazi wangu mko wapi, nataka kubelong. Akikuwa huyu ataenda shule, nursery school, atakuwa na marafiki zake, atarudi nyumbani na kutambulisha, huyu ndio rafiki yangu, huyu ndiye yangu, John, Peter, Rebecca au kadhalika. Atakuwa chuo, atakuwa na marafiki, baadaye miaka itaendelea, atapata mwenza na familia na kadhalika. Kwa kila mtu anataka kubelong. Msingi wa filosofia hii ndiyo iliyoendesha kipindi na sababu za kuanzisha kipindi unachoangalia sasa hivi, kipindi cha Jukwaa la Jamii. Tunakupa fursa wewe mtazamaji kuweza kubelong na kuja kwenye jukwaa hili la jamii. Hatubagui, tunaangalia kuanzia mtoto aliyezaliwa leo, kama na macho yameshaanza kuona aangalie, mpaka mzee wa miaka 100, kwa sababu kipindi hichi kinagusa wote ambao tuko kwenye jamii. Msimu umeshaanza, tumefanya vipindi vingi na kinaendeshwa na watu watatu. Mimi Daniel Kijo ambaye niko hapa na mtangazaji mwenzangu Lilian Kamazima. Lilian, mambo vipi?
Poa, vipi Daniel, unaendeleaje?
Mzima kabisa.
Mzima, tunamshukuru Mungu.
Safi sana. Na kama ninavyowaambia Watanzania kwamba ni kipindi chetu cha kujadili masuala yetu na kujaribu kupata suluhisho kama Watanzania. Lilian, umekuwa ukifanya kipindi, tumeanza kama miezi miwili sasa hivi tunaelekea.
Ni kweli, ni kweli Daniel.
Umeonaje nguvu ya jukwaa hili?
Kiukweli mimi experience yangu katika jukwaa hili la jamii, kiukweli nimepata information na nimeweza kujua mambo mbalimbali ambayo nilikuwa siyafahamu, kwa sababu tunapofanya hivi ni tofauti kabisa, kwamba mtu anaweza katutumia maswali hapa studio na sisi tukamjibu hapa hapa studio tukiwa live, na sijawahi kuona technology kama hii ambayo inafanyika katika Wanene Studios. Kwa hiyo ninafurahi sana kwa sababu tuna watu ambao wanatutazama na wanaamini kitu tunachotangaza, kwa sababu pia kinakuja kwa mfumo wa tofauti.
Kwa mfumo ambao uko kwenye mitandao ya kijamii, na tunamaanisha kwamba wewe unayetazama kipindi sasa hivi una uwezo wa kujadili mada tunayojadili hapa kwa kupitia simu yako, laptop yako au chombo chochote cha mawasiliano ambacho unachotumia. Cha kufanya ni kuhakikisha kwamba unaangalia wanene.tv kwenye Instagram, kwenye Facebook na pia Wanene TV kwenye YouTube, kwamba wakati huu unapotazama ndugu, inaruka kwenye hizo platform moja kwa moja, si ndio?
Ndio, ni kweli.
Na pia kama nilivyosema, Lilian, leo ufanye vipindi vya TV vingi kwa muda mrefu, hata mimi, lakini na ukongwe wangu huu, uzee wangu huu kwenye huu mchezo, sijawahi kupata fursa ambayo inakupa nafasi ya kupata reaction moja kwa moja, kwamba pale pale unaongea maoni, mtu anakuuliza swali.
Ni kweli. Ni kweli. Ni kweli.
Na wanafanyaje wakitaka kutuambia maoni yao?
Ni kweli. Unachotakiwa kufanya kama Daniel alivyoweza kusema kwamba unaweza ukatuma maoni yako kupitia page zetu mbalimbali za social media, na maanisha kama Facebook ni wanene.tv, lakini pia Instagram unaenda kwenye wanene.tv, lakini pia YouTube channel yetu ni Wanene TV. Basi hapo unaweza ukacomment chochote, ukauliza chochote, na sisi hapa tutakugea majibu kama vile ambavyo wataalamu wetu ambao watakuwepo pia on studio, lakini kama tulivyosema, kama sisi tuna majibu ya moja kwa moja tunaweza tukakugea. Kwa hiyo unachotakiwa kufanya ni hivyo tu, simple, very very simple. Comment chochote pale, au kama una swali au kama una ushauri unaweza pia ukatufikishia.
Na kwa kucomment usisahau pia kutag, kwa sababu ili tukuone hiyo comment yako, tag @wanene.tv, pia weka hashtag jukwaa la jamii.
Jukwaa la Jamii.
Sasa kawaida Lilian, vipindi hivi tunafanya Jumatano.
Ni kweli.
Kwa nini leo tumeamua kukifanya Jumapili tukakiita coronavirus katika jukwaa la jamii? Why hiyo jina? Hebu elimishe. Why?
Kama ulivyotangulia kusema kwamba vipindi vyetu vingi vinaruka Jumatano, lakini leo imekuwa tofauti, tumeruka Ijumaa. Ni swala zito na ni tofauti, na kama unavyojua kwa sasa hivi duniani kote kumetokea taharuki kwamba kuna kitu au kuna kirusi kinachofahamika kama COVID-19 au coronavirus. Kwa hiyo sisi kama Wanene Studio, sisi kama Wanene TV tumesema ni kwa nini basi kupitia jukwaa la jamii tusiweze kukaa chini na kuzungumza na jamii yetu. Watu wanafahamu nini kuhusiana na kirusi hiki, lakini pia watu wanafanya nini ili waweze kujikinga na kirusi hiki. Kwa hiyo kama ulivyosema ni kipindi maalum, kwa hiyo kaa hapo hapo, kwani utaweza kujua na kufahamu mambo mbalimbali kuhusiana na kirusi hivi, lakini pia kumbuka unaweza ukakikinga. Kwa hiyo kaa hapo hapo, kwani tutaenda kukupa information.
Kabla tujaendelea Lilian, sikukuona tukisali, tafadhali hebu pata pale kidogo.
Asante sana. Hii ni muhimu sana Daniel.
Hii ni muhimu sasa.
Kila mtu anatembea, mimi mwenyewe niko kwenye pochi. Kwa hiyo asante sana kwa kunikumbusha.
Safi. Kwa hiyo mtaelewa kwa nini tuna sanitizer hapa, inatumika vipi, kwa nini iwe na alcohol, hii COVID-19 ni nini, yote mtapata kwenye kipindi hichi cha Coronavirus Special Edition katika jukwaa la jamii. Na kama alivyosema Lilian, na tunavyojaribu kuwakumbusha Tanzania ni kwamba hichi ni kipindi chenu, kwa hiyo hakikisha Una comment, una maswali, kama una swali, una comment au una hisia zozote kuhusu ugonjwa huu, kama una hofu. Lilian, kuna watu wana hofu huko mtaani.
Sana, watu wana panic sana Dan.
Kama una hofu basi tulia, relax. Hapa ndio umekuja kwenye jukwaa la jamii, na wewe mwananchi utaweza kuweza kutoa madukuduku yako yote, hisia zako zote. Tukimaliza hili lisaa, tunataka watu wawe wepesi, wajue jinsi ya kupambana na ugonjwa, maisha yaendelee.
Kabisa.
Mapumziko mafupi, tukirudi jukwaa la jamii inaendelea.
Karibu sana, unatazama Jukwaa la Jamii kupitia Wanene TV na mimi naitwa Lilian Kamazima, niko pamoja hapa na Daniel Kijo, na kama tulivyotangulia kusema awali, leo tunazungumzia kipindi maalum sana ambacho ni kinahusiana na ugonjwa ama virus ambayo ina spread na watu kwa sasa hivi dunia nzima inaufahamu, kirusi kinachoitwa COVID-19 ama coronavirus. Na kama nilivyotangulia kusema awali, tutakuwa na wataalamu kutokea hospitali mbalimbali ambao wataenda kutufafanulia zaidi kuhusiana na kirusi hiki na jinsi gani basi tunaweza tukajikinga, au kama una maswali yote, kumbuka unaweza ukatutumia kupitia social media zetu, platform zetu zote, at wanene.tv, lakini pia on YouTube Wanene TV. Karibu sana Dr. Abbas kutokea Regency Hospital. Karibu sana.
Thank you so much. Asanteni sana. It's a pleasure na it's a very big situation we are facing hapa, na wote tunajua kwamba nchi nzima kiko kwenye panic
Ndio. Ndio.
Naam.
of some sort, na nitawaomba kwamba mniulize maswali and tuendelee kuwa pamoja kusolve this issue
Ndio. Sawa.
Kabla hujaendelea, tafadhali.
Nilikuwa nimesahau.
Najua yeye ni doctor but nisamehe lakini
Doctor, naomba niku
bila shida.
kabla.
najua umezoea lakini kusanitize, kunawa mikono na kadhalika. Sasa nadhani lile kwa faida tu ya Watanzania, naona kwa watu wameshaanza kujiunga. Kuna wengine anaitwa Vinepla ameanza kuangalia, kuna mwingine anaitwa Renatus 2018, hello, karibu sana. Wengine wametoa mikono. Kumbuka wewe Mtanzania, hichi ni kipindi cha aina yake, ungana nasi, tayarisha maswali. Dokta huyu hapa, Dr. Abbas kutoka Regency Medical Center yupo kwa ajili. Kuna swali lingine kutoka Lightness ya YouTube hapa, ameshaanza kujua vitu, lakini kabla hujafika huko Lightness, ndio tujue Lilian kutoka kwa dokta haswa ugonjwa tumesikia umeanza mwaka jana katikati, umetoka wapi?
Ndio.
Ulikuwa yani, define it, corona COVID-19 ni nini?
Ni nini?
Umetoka wapi? Kwa nini leo? Ulikuwa wapi miaka yote? Kwa nini sijui hauna dawa? Hebu tuambie.
COVID-19 ni jamii ya virusi ya corona vilivyokuwa vipo kwa muda mrefu sana, na huo mlipuko umeanzia China, Wuhan, Disemba 2019, na ni first kind of virus inayokuwa inaleta shida kwenye binadamu.
Ndio.
Initially zilikuwa zinajulikana kama ni virusi vya Livestock and animals, wanyama, exactly.
Yaani wanyama.
Na sasa hivi imekuwa kwamba huo mlipuko ulianzia China na imesambaa all over the world na inaitwa coronavirus, kwa jina nyingine inaitwa COVID-19, novel COVID-19.
Kwa nini
Hiyo jina imetoka ili mwanzoni walikuwa wameanza na kusema kwamba ni Wuhan coronavirus, lakini ile jina ilikuwa inaleta stigma sana, so wakabadilisha kwa kuileta COVID-19, which means kwamba coronavirus disease established in 2019.
Coronavirus disease? Kumbe ndio hiyo COVID sasa.
COVID, severe acute respiratory syndrome coronavirus 2.
No. Na wanasema kuna neno nimeona tulikuwa nasoma it's zootonic.
Zoonotic, and that is what I said kwamba hiyo ni zamani ilikuwa inajulikana kwamba transmission iko kwa wanyama kwenda wanyama, na sasa hivi hiyo transmission inaenda kwa watu kwenda mtu kwa mtu.
Zoonotic maana yake nini?
Okay, mimi nimeweza kuona watu wakiuliza kwenye social media zetu kama kuna mtu ameuliza jinsi gani tunaweza tukadhibiti ugonjwa huu, lakini kabla tujafika kwenye kudhibiti, dalili zinakuwa ni zipi au mgonjwa tunawezaje tukamtambua kwamba huyu ana ugonjwa wa corona?
Kwa sasa hivi dalili zinazokuwa tunaziona au zinatajwa sana ni kwamba kikohozi, homa kali na shida ya kupumua. Vile vile inatakiwa, mwanzoni ilikuwa kuwa kwamba lazima huyu mtu ana dalili hizo plus ametoka sehemu au nchi iliyokuwa tayari ina virusi hiyo.
Kwa hiyo sasa hivi kwa Afrika mpaka sasa hivi tunavyoongea, taarifa uliokuwa nayo iko kwenye nchi ngapi kwenye bara letu?
Sasa hivi nahisi ni zaidi ya nchi 9, Egypt inaongoza, na leo tumepata kesi moja Gambia. So this is na death mpaka sasa hivi Egypt wameziona mpaka sasa hivi ziko 2.
Vifo viwili.
Yes.
Safi. I mean, sio safi but yeah.
Na yes. Na Tanzania tuko tuna mpaka sasa hivi Wizara ya Afya imetangaza kwamba kesi ziko 6, na tunavyoenda inajulikana kwamba itaongezeka.
Ndio.
Tuendelee kuangalia na kuomba na tuelimisha watu na jamii jinsi ya kuepuka hiyo tatizo.
Ndio.
Na ndio lililokuwa nataka kusema.
No, go ahead.
Na ndio lengo la kipindi hichi cha Jukwaa la Jamii, kuleta kama jamii tunapambana na hii COVID-19, ukitaka kuita corona, pamoja. Yaani hatukubali kwamba eti kila mtu aumie huko mwenyewe.
Yeah, kabisa.
Kuna watu wanatazama sasa hivi wakiwa Mwanza, wakiwa Arusha, wakiwa Dodoma, wakiwa Iringa, wakiwa Zanzibar, wanahofu, wanatafuta taarifa. Jukwaa la Jamii na maproducer Wanene wakasema bwana, hebu tuongee hili swala na wataalam tu. Kwa hiyo mtu kama Likeness Yumbe ambaye uko YouTube na maswali yako tumeshaliona, tutalijibu. Kuna mwingine anaitwa Sam na Noza ambaye naye ana comment kwenye Instagram na wengine wanaendelea kuja. Waambie jirani, ndugu, wawashe simu zao, laptop zao, tuungane kwenye Jukwaa la Jamii. Mapumziko mafupi, tukirudi mambo yanaendelea.
Ase kuhusu swala la corona, mimi nishauri serikali iweze kulisimamia. Kwanza upande wa usafiri wa madaladala. Madaladala kumekuwa na msongamano sana ambao kwa upande wetu Tanzania, yani inakuwa ni rahisi sana kuambukizwa na huu ugonjwa. Alafu na isitoshe upande kwenye masoko, kwenye minada na sehemu mbalimbali, kwa mfano upande wa supermarket tunakutana na watu aina mbalimbali, ambapo ukiangalia tahadhari inakuwa bado iko chini sana kwa upande wa Tanzania. Na sisi wenyewe tuwe makini na hili, kwa sababu sasa hivi huu tayari ugonjwa umeshaingia hapa Tanzania. Hebu naomba tujikinge sisi kwanza, sisi wananchi wenyewe, hata kabla ya serikali.
Watanzania wasipuuze ushauri ambao umetoka kwenye serikali kwa maana ya rais na waziri husika wa afya ambaye ni Ummy alivyosema kwamba wananchi wake wafuate maelekezo ya kuwa usafi mikono, kunawa, kutokugusana gusana, kukaa mbalimbali.
Mimi naitwa dada Susan Alfani, niko hapa Shoppers Plaza. Corona ni ugonjwa hatari ambao kwamba unaambukiza kwa njia ya kupeana mikono. Kwa hiyo inatakiwa watu tujiepushe na hali hiyo. Kwa mfano kama nilienda Muhimbili juzi, unapewa maji unayanawa, ambayo kwamba maji hayo yana kinga ya corona. Tujaribu kuwashauri watoto wetu Ambao walika ndogo, mashuleni, misikitini, kanisani, sehemu zote hizo jamani, please. Corona inaua na ni hatari sana kwenye jamii yetu.
Mimi ni Suleiman Kova, maarufu kama Kamanda Kova, lakini sasa hivi ni mstaafu. Niko hapa katika famasi ya Nakiete kwa ajili ya kununua vifaa mbalimbali kwa ajili ya kujikinga na maafa ya hili gonjwa la corona. Tumepokea hizi taarifa za hili janga la corona katika nchi mbalimbali duniani, na pia tumepata taarifa kule Moshi au tuseme mkoa wa Kilimanjaro kwamba kuna mtu ambaye amepatikana na tukio hili na amelazwa. Huu ugonjwa ni mbaya, ni hatari, na wananchi wa Tanzania wanatakiwa wachukue tahadhari ambazo zimetajwa na serikali kupitia Wizara ya Afya, hasa waziri wetu Ummy Mwalimu ambaye amekuwa akitoa taarifa za mara kwa mara. Namna kubwa sana ya uambukizaji wa ugonjwa wa corona ni kwa kupitia mikono. Mikono, tusipeane kwanza mikono, kwa sababu tukipeana mikono ni rahisi sana, kwa sababu mgonjwa mmoja akimpa mkono mwenzake mtu mwingine, na yeye pia anaweza akaambukizwa. Kwa hiyo tuache ile tabia ya kupeana mikono. Ni tabia nzuri, lakini kwa sasa haifai. Lakini mikono lazima unawe kila baada ya saa moja kwa mfano, na utumie sabuni au utumie sterilizer, zile dawa ambazo zinaua wadudu katika mikono. Pili, tusikaribiane sana, mita 1, kwa sababu ule ugonjwa wenyewe huwa hauelei hewani. Lakini mtu akikohoa vile majimaji akakufuata, au mikono ikawa imepata majimaji, tayari unaweza kuambukiza mwenzako.
Na mada tunayojadili ni gonjwa hili la COVID-19 au corona. Na hapo tumetoka kuona siku ya kwanza, ni ile day one, tulipojua kwamba sasa ugonjwa huu virus imeingia nchini kwetu, na tumeona watu wakitoa maoni yao, tumeona watu wengine tunawafahamu wakielimisha jamii pale, tumeona watu wakiwa wamebeba Lilian, wamebeba maboksi wakipeleka supplies kwenye gari na kadhalika. Ulikuwa wapi ulipopata taarifa?
Mimi nilikuwa maeneo ya Ubungo, lakini funny story is nilivyosikia kwamba ugonjwa tayari umeshaingia nchini kwetu Tanzania, kwa bahati nzuri au mbaya nilisikia baadhi ya watu waki shout kwa basi ambalo limetoka Arusha kuingia Dar es Salaam, limefikia pale Ubungo, watu wanaanza hey, corona, mmeleta corona nini nini, kwa sababu tu iliingia, first case ilikuwa Arusha.
Kwa sababu tu uliingia ukiwa Arusha. Dokta, na shauku ya kujua wewe ulikuwa wapi ulipopata taarifa?
Nahisi mimi nilikuwa kazini tulipokuwa tumesikia hiyo kesi ya kwanza. Ministry of Health alikuwa akitangaza na yes, na ilikuwa tulikuwa tuna expect kwamba itakuja, but nahisi sasa hivi ndo sisi tunaanza kupata wagonjwa, hiyo ndo ni mwanzo, na nahisi bado tutatakiwa tupambane
Wizara ya Afya. Game ndo linaanza, yani game. Okay.
Ndio.
kwa hali ya juu ili na sisi tufike sehemu whereby Wachina wamefika.
Ndio. Ndio.
Do, safi sana. Sasa wakati mnaendelea lili mnauliza swali, acha mimi ni sanitize kidogo. Sababu ni kila dakika ngapi samani?
Doctor,
Sanitization naweza kufanya mara nyingi ninavyotaka au ni kila muda gani? Sababu
Ni wewe umeona kwamba umegusa kitu yes, which yani umeona kwamba watu wamepita wameigusa, endelea kusanitize.
nilishika hichi kikombe.
okay.
Lile shauri zako. Haya.
Na mimi nitasanitize. Doctor, nilikuwa nataka kuuliza basi ni kwa nini watu wamekatazwa wasipeane mikono? Labda kwa haraka haraka tu uweze kuexplain ni kwa jinsi gani watu wanakatazwa kushikana au kupeana mikono.
So hiyo COVID-19 jinsi inavyokuwa inapatikana ni kwa mtu ana symptoms za kukohoa na labda anapiga chafya. Sasa yani those droplets
Matone tone na ule unyevu.
Matone tone, yeah.
zinazokuwa zikitoka, na yeye kama ana Anatumia mikono, sawa, kuzuia hiyo mikono unakuja anakupa hiyo hiyo mikono, so there is transfer ya hizo droplets, na wewe ukiendelea kugusa macho, pua, mdomo, unaweza ukapata hiyo transfer ya droplets na unaweza ukaathirika.
Ndio.
Na pia kuongezea hapo, ile mimi sio daktari, lakini katika kusoma somaga ilisema kwamba chafya moja ina spidi sio kilomita 100 na ngapi, yani ile force ya ile chwa. Sasa watu hawaelewi ile chwa inaenda ni mfano, usiogope ile.
Daniel. Okay, sawa.
Na vile vile usisahau hiyo ni jinsi moja ya kupeleka hizo virusi. Jinsi nyingine ni kama mtu amekohoa, hizo virusi vinaweza vikabaki kwenye surface, ikawa ni kikombe, labda yeye amezuia na mkono, ameenda kufungua kitasa, na wewe mwenyewe tena unamfuata, unaenda kufungua hilo kitasa,
Kama hivyo umeshika kikombe ukaacha.
Sawa sawa.
unaweza ukapata.
Da. Doctor ise, ngoja.
Dokta, nimeona mtaani au sehemu mbalimbali watu wakipita wanajifunika midomo. Mimi ningependa kujua kwa sababu mimi sijajifunika. So am I wrong kwamba sijifuniki au kuvaa mask?
Hapana, hiyo unajua kwamba kuna vitu vinaendelea mtaani kwa sababu ya social media and wrong information. Kwa kawaida hautakiwi kuvaa mask ya aina yoyote kama wewe uko salama, hauna symptoms za aina au hauna dalili ya aina yoyote.
Rudia tena.
Rudia tena tafadhali.
Hautakiwi kuvaa mask kama wewe uko salama, hauna dalili ya aina yoyote.
Kuvaa gloves.
Haina haja vile vile. Mask inatakiwa ivaliwe wakati wewe labda unamuuguza mgonjwa mwenye COVID-19, namba moja.
Okay.
Namba ya pili, kama wewe una mafua, unakohoa, lakini haihusiki na COVID, wewe unajikinga ili usiwape watu wengine, ujue kwamba mafua bado prevalence yake ni kubwa kuliko COVID.
Okay.
Bado wewe unaweza ukatransmit mafua unavyoweza kuwapa, yani ni kitu cha kawaida.
Yaani mafua ya kawaida haya.
Kwa ya kawaida ya.
Yes.
Yeah.
So unaweza ukavaa kwenye muda huu wakati coronavirus ipo mtaani, iko nchini, unaweza ukavaa mask kama wewe unakohoa na kama una tatizo ya mafua ya kawaida.
Mafua. Lakini ya kawaida ili uzuie usikamate. Kwa nini sasa wengi tulivaa?
Yes.
Kusema kweli lile, na hata mimi nilivaa mask. Yaani ile day one ile nilinunua mask box kama 4.
Yeah. Alafu ubaya mmoja, ukiona wenzako watatu wamepita wamevaa mask, wewe hujavaa, wewe unajihisi he?
Unaona wewe ndio mdudu mwenyewe.
So mimi naweza nikawaambia Watanzania hakuna haja ya kuvaa mask kama wewe afya yako iko sawa, hauna dalili ya aina yoyote, na vile vile haikatazwi kuvaa mask, lakini wewe unatakiwa ujue jinsi ya kutunza mask yako. Mtaani ukienda mtu amevaa mask, alafu hiyo mask anaishikia hapa mdomoni, anaishika, anaijauza, anaiweka vizuri, hiyo hiyo mkono anaiweka mfukoni, anatoa simu yake, anaendelea na mambo yake.
Alafu mikono, mimi kitu ambacho nimekuwa nikibishana sana na watu pale ofisini na nini kwamba pale ukiwa sawa umevaa mask, lakini wengi wa ile show mabodaboda vijana wengi na wataniaga pale, wewe kijua tuko na mask mbona huvai? Nikamwambia sasa mna mask, mimi na sanitizer, nani zaidi kati aliyevaa mask lakini na sanitize mikono au ambaye hajavaa mask lakini kila dakika 5 kama mnavyoona hata zaidi ya Lili hapa imesha sanitize. Lili naomba sanitize wakati doctor anajibu swali.
So to be honest, yani the best practice tunavyosema, yani ni kitu rahisi sana.
Sorry. Kwanza nani zaidi?
Oshe hand hygiene.
Kwanza nani zaidi kati yao
Of course 100% ni mtu anayeosha mikono, anayotekea mikono yake kuliko mask.
kuliko mask? Naomba nirudie kwa kamera, the producer, naomba hii kamera niwaelimishe kidogo, sababu hii ni jukwaa la jamii, tunajifunza.
Ni kweli.
Ndugu zangu, daktari ameongea na kuna wataalamu wengine wataendelea kuwepo, tutaongea nao utawasikia, lakini amesema maski ni kama umepata tayari COVID au unauguza mtu mwenye COVID usiathirike, au na mafua ya kawaida usiambukize wengine. Ni bora unawe mikono mara nyingi uwezavyo na uwe na sanitization mara nyingi uwezavyo kwa mikono yako, pia na surfaces ambazo upo. Yaani kwamba kama unafanya kazi kwa kama una uwezo kitambaa cha dawa ukafuta juu ya meza pale, kama ni ofisini, kama sio ofisini kwetu, kila masaa 3 kijana anapita
Disinfection, yes.
Lazima wapite wafute.
anafuta, anapiga deki, anafuta zile handles za milango. Kingine pia kizuri cha kufanya lile na daktari, nadhani utaniambia kama ni kuto kugusa ukiwa labda unapanda ngazi.
Si lazima, I think wabongo ndio tabia ya kushika kuta, unataka kila kitu kipate feeling yako.
Kabisa.
Usishike ile railing, usishike huo ukuta, mlango mimi nafungua na bega na vitu kama hivyo.
Especially kama uko sehemu hupajui.
Yeah.
Umeona? Mambo nyumbani ni wewe mwenyewe unavyoweka usafi wako, lakini sehemu zingine naomba the way Daniel amesema hapa ni sawa kabisa.
Yeah.
Lakini pia Lili, swali nakuachia swali, najua Lili una maswali lakini mimi na maswali mengi. Hivi ukishapata virusi vya COVID-19 utavipata tena, vinabaki mwilini, unapata, unajenga immunity, au ukishamaliza ndo basi upate COVID tena, au ni mafua ya kawaida tu yanarudi? Yani mambo yakoje?
Ni swali nzuri, lakini kila ugonjwa utapopata unajenga some sort of immunity. Lakini tujue hiyo COVID inaitwa novel coronavirus. Novel inamaanisha kwamba ni mpya, bado hatujui kinachoendelea.
First time, yeah.
Itachukua muda mpaka tujue kwamba mtu akiwa akipata exposure ya pili itakuwaje, kwa sababu mpaka sasa hivi hatuna mfano wala kisayansi hatujui, hatujafika pale.
Sawa, Doctor, mi na swali moja. Tumesikia kwamba kuna watu wamepata huu ugonjwa au virusi vya coronavirus, lakini wanasema wako vizuri tu, yani hawasikii dalili zozote, na wengine tunaona kwamba wako wamelazwa na wanapumulia, you know, all that. Tofauti inakuwa wapi hapo?
Okay, so ujue kwamba hiyo novel COVID-19 asilimia kubwa ni mild to moderate, yani ni dalili zilizokuwepo ni zile kama za mafua.
Okay.
Okay? Na mtu akiwa amekuwa ametengwa atapona vizuri na kinga yake. Watu waliokuwa wamepata severe symptoms ni wale wazee waliokuwa wana kinga yao iko chini, vile vile wale wazee waliokuwa wana tatizo ya sukari, ugonjwa wa mapafu au moyo. Wao wamekuwa wamepata hiyo coronavirus na dalili zao zimekuwa kwamba mpaka wawe hospitalized.
Yeah, kuna kitu ambacho Lila sikupenda ambacho nimeona kwenye mitandao, memes sijui nini, kwamba watu walivyosikia hivyo kwamba inagusa zaidi watu wa umri fulani au afadhali tumepona. Lakini sisi kwenye jukwaa la jamii tunapinga hiyo, kwa sababu hata wazee ni ndugu zetu. Hawa wazee ni mama zetu, ni bibi zetu, ni shangazi zetu, ni walimu wetu, ni viongozi wengine.
Kweli kabisa. Kweli.
Kwa hiyo huwezi ukasema kwamba kwa sababu asilimia kubwa inaathiri watu wa umri fulani au immunity iko fulani, basi isijadiliwe au vijana tutadunda. Kwa sababu ingewezekana utazeeka wewe COVID karudi ukiwa labda wewe mzee one day, si ndio?
Dani, na vile vile ujue kwamba sisi vijana hatutakii kuwa selfish.
Naam.
Ujue wewe inawezekana unayo coronavirus, hujui na dalili unazo, lakini unazembea. Ujue kwamba wewe utapita sehemu whereby utamwambukiza mtu atayokuwa ataathirika na inawezekana paka kwamba afe.
Hatarishi
Ndio.
Unaweza kuwa hata ndugu mama yako nyumbani umerudi. Kwa hiyo ni muhimu sana kuwa careful.
Exactly.
Kuna maswali yameshaanza kuulizwa leo. Sio kama unaona YouTube hilo kwa hapo ulipo unaliona vizuri.
Ndio naliona. Lightness anauliza corona inaweza kuambukizwa kwa njia gani na dalili gani?
Nadhani
Na hisi hiyo tumesha.
Yeah.
tumeligusa. Tukija Instagram, ni vizuri kutoa elimu hii. Huyu ni Voxy Mima. Na pia kuna Brina 17 ameweka alama ya macho yenye kopa kopa.
Yeah.
Sijui sawa macho ya corona au ni hiyo smiley emoji. Kuna hiyo moja hapo chini sio unaiona ya Voxy tena anasema Mungu atusaidie, nilitaka nilie.
Ni kweli.
Nile, nilie, nile. Na mwingine anasema okay, amesema alitaka alie, imetokea emoji ya kopa na ananijibu.
Nilie. Kwamba sio ya kucheka.
Umeona utamu wa hichi kipindi dokta? Yaani kwamba naongea na mtu anayetazama kipindi na anatoa majibu hapo hapo. Kwa hiyo wewe pia mtazamaji, kama una maswali, una comment, una maoni, hashtag jukwaa la jamii @wanene.tv, Facebook, Instagram na pia YouTube.
Dr. Abbas, naweza nikakuuliza tena swali lingine.
Yes.
Wewe kama daktari, naamini katika kusomea kwako mpaka umekuwa daktari ambaye ni sasa hivi, unaamini katika solutions na jinsi unaweza ukamtibu mgonjwa wako mpaka akapona. Wewe ulijisikiaje mpaka sasa hivi kwamba wanasema dawa au chanjo bado inasuasua, wewe kama daktari?
Ni kweli ni tatizo kubwa hili, kwanza tujue hicho. Na wanasayansi wanafanya kazi, ujue kwamba kutengeneza vaccine ni sio kitu kidogo.
It might take, inaweza ikachukua mwaka, mwaka na nusu
Ni kweli.
Du?
baada yani kupata hiyo vaccine. Kuna myth, kuna dawa zinakuwa zinafanyiwa kazi sehemu zote duniani. Nahisi mnasikia
Ndio.
Trump ulikuwa unasema
kwamba chloroquine, something like that, lakini there is no scientific
Chloroquine, yes.
proof.
base kwa hizo vitu. Tuombe Mungu kwamba some sort of medication, some sort of vaccine itatokea na itaanza kufanya kazi kwa huo ugonjwa, lakini watu wanaendelea na kutafuta hiyo solution.
Ni kweli.
Voxy Mima, nashukuru kwa comment yako. Ulikuwa unaendelea kujibu kwamba sio ya kulia, na anauliza swali kwamba nasikia kuna aina mbili ya coronavirus, ni kweli?
Coronavirus ziko zaidi ya aina mbili. Nahisi inajulikana mpaka ziko 7, sawa. Na initial coronaviruses zilitokea 2003, ilikuwa inaitwa MERS, halafu 2012 ikatokea SARS, na sasa hivi tuko kwenye novel COVID-19.
Lakini zote ni mambo respiratory, kwa sababu SARS ni severe respiratory, mambo ya mapafu,
Exactly. Yes, severe acute respiratory syndrome. MERS ilikuwa imetokea Saudi Arabia, ndio maana ilikuwa inaitwa Middle East Respiratory Syndrome. So hizo corona zina evolve mpaka tumefikia na chanzo chake. Yani zamani walikuwa wanasema kwamba camels, kulikuwa kuna cats.
ngamia.
Ngamia.
Yes, civet cats.
Kwa hiyo unachotaka kusema, nadhani kuna point hapo iliyobidi tuibue kidogo kwenye jukwaa watu waelewe kwamba kuna magonjwa ambayo wanyama tunaofuga wanaoishi wanayo ambayo yanaweza kuja kwetu sisi na yakaenea yakatuumiza sisi zaidi hata wanyama, si ndio?
Umeona? Yes.
Sasa kuna vipimo sasa, tuongelee hii swala la vipimo vya hii COVID-19. Viko wapi hapa Tanzania? Viko tu pale Muhimbili, pale Temeke, au viko pia na Regency vinanunuliwa?
Yeah. Kwa sababu Daniel, kama unakumbuka walivyotangaza mgonjwa wa kwanza kutokea Arusha, walisema kwamba ilibidi watume vipimo vyake, samples zake huko Dar es Salaam.
Samples, yeah.
So kwa sasa hivi vipimo hazifanyiki sehemu yoyote, inafanyika National Lab peke yake, kwa sababu ili tuwe in control. Umeona? Na hisi jinsi kesi zitapozidi, serikali na Wizara ya Afya itaanza kutenga hizo nafasi mbalimbali whereby samples zinaweza zikapimiwa. Lakini kwa sasa hivi hakuna mtu anayeruhusiwa kufanya hizo testing because hizo samples are very delicate and highly infective. So zinatakiwa ziwe packaged vizuri, zipelekwe National Lab na wataalamu ndo wanaijua jinsi ya kuifungua hiyo sample na kuipima.
Kwa hiyo sio kama malaria tu unajidunga.
Hapana.
Basi daktari, kwa sababu tuna lisaa tu na umeshatupa nondo za kutosha za kuweza kupambana na huu ugonjwa, yaani kichwa hapa kinajaa, tukitoka hapa yani ni washujaa. COVID-19 inasubiri.
Inatulia.
Tumwage Lilian, si ndio?
Ndio. Daktari, nikushukuru sana kwa kuja Wanene TV, jukwaa la jamii. I'm sure watu ambao walikuwa hawajui wala hawana ufahamu zaidi kuhusiana na kirusi hiki, I'm sure wamepata elimu. Asante sana daktari.
Endeleeni kupambana, naomba nikusanitize kabla hujaondoka, uende huko ukiwa sanitized. Tunaenda mapumziko mafupi na daktari anamaliza kusanitize hapa, tukirudi na wewe pia samahani.
Daniel.
Kumbe umeanza na wewe
Tupate break fupi, tutarejea.
Very nice. Tumerudi, Kipindi Jukwaa la Jamii, asante sana kuungana nasi, asante kwa kutumia MB zako na kuwa kwenye mitandao yetu ya wanene.tv kwenye mitandao hiyo mitatu na kufuatilia hiki kipindi muhimu cha coronavirus. Mimi Daniel Kijo niko na presenter mwenzangu Lilian Kamazima na tunajadili hili swala la kirusi cha COVID-19 ambacho kimeingia nchini. Najua kwamba kuna workshop ilifanywa pale Dalux, si ndio?
Ndio.
Ilikuwa workshop ambayo ilifanywa baada tu ya Tanzania kutangaza kwamba ugonjwa umeingia na mafunzo yalitolewa pale kwa wananchi. Kwa hiyo kwanza twende haraka haraka tuone hiyo workshop mambo yalikuwaje lile, alafu turudi, kuna mgeni mwingine muhimu mahususi kwa mada hii tutaongea naye.
Ni kweli. Sawa, twende tukaangalie.
Dhidi ya corona ni la aina yake. Kwa hiyo tumewasiliana na hapa Dalux, uongozi wa hapa, tukakubaliana kwamba iwe ndio kituo cha kwanza cha kuzindua hii kazi ya kutoa elimu ya uelewa kwa wananchi kwa kutokana na hili tukio la ugonjwa huu wa corona. Ugonjwa wa corona umeenea dunia nzima. Jana usiku nilikuwa nasoma nchi fulani tena ya Ulaya, ndani ya masaa 24 kati ya usiku ule wa jana na siku iliyofuatia nyuma, masaa 24 walikuwa wamekufa watu zaidi ya 300. Tena ni nchi kubwa yenye uwezo mkubwa. Kwa hiyo inaonyesha kwamba corona ni ugonjwa ambao ni hatari, ni mlipuko ambao haujawahi kutokea kwa namna yake. Kwa hiyo na sisi kama SUKOS tumewiwa na swala hili. Tumeona tuunge mkono serikali yetu chini ya rais wetu Dr. John Magufuli.
Lengo ni kwamba abiria yule atakapokuwa anashika kwenye vyuma vya kupanda kuingia kwenye basi, mikono yake iwe imetakasika. Vinginevyo, kama abiria wa kwanza atakuwa na maambukizi, maanake abiria wengine wanaofuata na wenyewe wanaweza kupata maambukizi. Kwa tunataka wamiliki wa vyombo vya usafiri watusaidie hilo, wawe sehemu ya kuzuia maambukizi kwa kuhakikisha kwamba abiria wote wanapoingia kwenye basi, basi wamenawa mikono.
Wanene ni kampuni tunadiligi na production za audio na video, lakini pia tumeguswa na hiyo tatizo la corona na tunataka tusaidie waabiria. Kwa hiyo tumejitolea hizi mask kwa ajili ya matumizi hapo. Tunataka tumpe mgeni rasmi hapo tukabidhi.
Ngapi hizo?
Zipo 150.
Sawa. Basi sawa, tukabidhi. Wewe unaitwa nani bwana?
Naitwa Dash.
Dashienda.
Yeah.
SUKOS pamoja na Lands na wadau wengine, haishangazi na sisi ikawa tunafuata nyayo hizo hizo kwa maana tu ya kuliweka taifa letu liwe salama.
Kwa hiyo nataka kusema tu kwamba Chuo cha Taifa cha Usafirishaji kama mdau mkubwa na chuo ambacho kinachukua mandate kubwa ya kutrain madereva, na pale kwetu sasa tumeshatengeneza utaratibu ambao katika janga hili kwa njia moja au nyingine tutawakumbusha madereva ambao wamepita kwetu na wamepita katika shule nyingine.
Ni muhimu sana unapozunguka umefanya chochote, basi unanawa mkono. Nawa mkono pasipo sababu yoyote maalum. Mwanzoni unasema nanawa kabla sijala, lakini sasa hivi nawa wakati wowote, na tunanawa namna hii.
Au mnaoshe mtu.
Basi Dettol inatakiwa ichanganywe tayari kwenye maji, lakini kama tunatumia chlorine kwa kunawia ni 0.5 chlorine nachanganya na maji, nimiminie maji. Utaona anamimina maji. Kwa hiyo na kisha nimenawa mikono, ndani ya mikono nanawa, naosha vizuri, nanawa katikati ya vidole, nanawa kote kwa mikono yote miwili. Ukimaliza unaosha hizi kucha pia, unakisha unanawa vizuri kwa mzunguko mzuri, unakausha mikono yako vizuri, unakausha vizuri, basi unatupa.
Tumerudi kipindi Wanene, mmetoka kuona workshop hapo Dar Lux ambayo imefanywa na Sukos Foundation, Sukos Kova Foundation, na walikuwa na limit. Na hawa ni watu ambao wali react first response, yani pale pale ilipotokea workshop ilifanywa ndani ya siku 2 au 3 baada ya kupata taarifa ya ugonjwa huu kuingia. Na mtu ambaye ni mmoja wa team, mtu aliye mwanzilishi wa hiyo foundation na hata lina jina lake tunaye hapa studio. Huyu sio mwingine bali ni Mheshimiwa Suleiman Kova, ambaye alikuwa ni RPC wa jiji, mkuu wa mkoa wa kiongozi wa polisi wa mkoa wetu, na ni mtu ambaye zamani, kama we ni mhalifu Lilian, huwezi kumsogelea huyu bwana, yani lazima ukae mbali. Lakini kwa sababu sisi Wanene ni watu wanaopenda haki, tukasema tumkaribishe, tushirikiane. Baba, karibu sana.
Asante sana.
Wajionaje wa hali?
Safi kabisa.
Kabla hujaendelea mheshimiwa, najua ulikuwa polisi na kuheshimu na kukuogopa, lakini naomba usanitize mikono.
Asante.
Asante. Najua unafahamu haya mambo ya sanitization na nini kwa sababu mliorganize your workshop. Tuambie kidogo kuhusu hii Sukos Kova Foundation. Ni nini, lengo lake ni nini? Hii workshop ilikuwa kwa nini mliamua kuifanya? Wazo lilitoka wapi na kadhalika.
Sukos Kova Foundation ni taasisi ambayo inashughulika na usimamizi wa maafa na majanga.
Maafa na majanga.
Maafa na majanga. Maafa ni pale mtu anapokufa, watu wamekufa, na majanga ni pale ambapo hakufa mtu, labda ni nyumba zimeanguka na kadhalika. Kwa hiyo vyote hivi tunasimamia na tuko karibu sana na ofisi ya Waziri Mkuu ambapo ndio kuna kitengo maksusi kwa ajili ya kushughulikia maafa. Ya sasa uzoefu wangu mimi ulitokana na wakati nikiwa kazini, nikiwa kamanda na nikiwa kamishna wa kanda maalum.
Naam.
Tulikuwa na mafuriko ya Ngwani, mambo ya mabomu, Gongo la Mboto na huko Mbagala na mambo kama haya. Kwa hiyo ule uzoefu ule wakati bado niko kazini nikashawishika kwamba nilijua kuna siku nitaretire au nitastaafu.
Naam.
Kwa hiyo hii ndio kazi naifanya sasa.
Safi sana.
So kwa hiyo pale Dalax sisi tuna tabia ya kupata wadau. Tunapofanya kazi kunakuwa na wadau tunashirikiana nao. Na tulivyogundua kwamba huu ugonjwa unatokana sana na safari au usafiri. Chukulia kwamba hao watu wote ambao wametajwa watano, wote walisafiri kwenda nje wa Tanzania, au kuna mtu wa nje alitoka nje akaja hapa.
Dakari. Wanaita imported cases, yeah.
Kwa hiyo ina maana ule ugonjwa umetoka. Ingekuwa ni biashara tungesema imekuwa imported, au ni bidhaa.
Yes sir. Naam.
Kwa hiyo sasa tukasema watu watano wametikisa nchi, sawa, kwa muda mfupi hivi. Sasa tuna vyombo vya usafiri, kwa mfano magari, mabasi haya, kuna leo tumeshughulika na bodaboda. Huyo mtu akitoka Ulaya akaja akaingia katika basi, au yule aliyeambukizwa akaingia katika basi, itakuwaje?
Itakuwaje?
Ataambukiza wangapi? Na au kama ni bodaboda wangapi wataambukizwa? Kwa hiyo tukasema bahati nzuri huu ugonjwa umechelewa kidogo kwetu. Kuchelewa kunakuwa na kidogo kuna nafuu, kwa sababu utajifunza kutokana na watu wengine.
Yanayotokea.
Ndio maana wale wa China tulikuwa tunaona kila mtu anavaa mask. Sasa madaktari wanatuambia mask iko hamna haja ya kuvaa.
Yeah.
Lakini wao walikuwa hawana njia. Ilikuwa ni try and error, kila kitu unakifanya ili uweze kunusurika. Kwa hiyo tunachotaka kusema ni kwamba sasa kumbe dawa yake ni sio ngumu, ni kwamba kazi yako ni kunawa. Sasa kunawa, unaenda shule ya wapi ya kunawa? Kwa hiyo kunawa ni unasisitizwa tu kwamba unawe. Kama utakuwa maji hayapo, unaweza ukapata hizi sanitizers, unaweza ukatumia. Kwa hiyo kazi yetu sisi ni kutoa uelewa. Moja ya kazi yetu sisi ni kuleta uelewa kwa jamii. Wataalamu ni madaktari na watu wengine, lakini sisi lugha yetu inaeleweka rahisi zaidi, kwa sababu hatutumii yale maneno ya kiudaktari.
Medical.
Sisi ni mabingwa wa kutoa elimu ambayo fasaha ambayo inakwenda moja kwa moja kwa wananchi. Kwa hiyo tunachotaka kwa siku hiyo tukasema tufanye hivyo. Pia tukasema tukawashauri watu wa mabasi, basi lako asubuhi asubuhi lipige dawa lile. Alafu huku katika madirisha na milango pia weka nini? Weka dawa, safisha. Na kwamba kama sasa mambo ya mask, Endapo kuna mtu sasa atajisikia kuna tatizo, ndo anaweza akavaa kama tulivyokuwa tumeambiwa. Lakini dawa kubwa ni kunawa na unaingia katika basi. Ukitoka pia ukirudi pale, kwa sababu usije ukaambukiza watu wengine kule, unanawa na unaenda wapi? Nyumbani kwako kwenda kukutana na familia yako.
Sawa sawa. Mheshimiwa, wewe ulikuwa ni mtu ambaye ulikuwa kwenye kanda maalum na katika jeshi kuwa huko inamaanisha you're specialist, yaani una deal na vitu vikubwa vigumu, na kama ulisema umedeal na mabomu, umekutana na majambazi sugu, inahitaji uwe na moyo fulani.
Yeah. Ndio. Yeah, vitu vingi sana.
Nataka uulize ukweli, na tuko kwenye jukwaa hili, ni sehemu takatifu kwa ajili ya Watanzania wanaoangalia. Unauogopa? Yaani ulipata hofu au uko jasiri? Hapa tunataka utushare hisia zako na utusaidie sisi na watoto wako. Kuna haja ya kuogopa na wewe mwenyewe unauogopa au tuweje mkuu?
Kwanza leo asubuhi niliwaambia watu wanahabari, nikamwambia tusijiandae kuugua, tujiandae kupambana.
Usijiandae kuugua.
Jiandae kufanya nini? Kupambana, kwa sababu ni kitu ambacho kinawezekana. Kwa hiyo swala si kuogopa, wala kuogopa sio tabia yangu mimi. Unaona?
Na lazima.
Yaani sio hulka yangu mimi.
Yeah.
Yaani mimi huwa jambo lote likitokea ninakuwa na kwamba nifanye nini baada ya hapo, option, solution ni nini.
Solution.
Hivyo ndo nilivyoumbwa. Kwa hiyo na ule ubunifu. Lakini kwa hili nasema kuna taratibu zake, kuna sheria zake ambazo zimewekwa na watu, Wizara ya Afya na nini. Kinachotakiwa ni kufuata tu. Kwa sisi tunachotaka kusema hapa ni kusisitiza kwa wananchi kwamba ugonjwa huu inawezekana sisi tukawa nchi ya kwanza kuudhibiti kwa haraka zaidi. Ndio lengo letu tunasema sisi. Kwa maana kwamba namna ya kufanya imeshajulikana wazi kabisa. Kinachotakiwa ni kuacha ajizi. Ngoja ngoja ile kwamba ngoja ngoja ngoja. Kama hivyo mnavyosema kwamba vijana wanasema hawafi. Sio kweli. Hata kinachozungumzia ni immunity. Kama hata ukiwa kijana, kama una ugonjwa, labda una sukari, una pressure, una magonjwa mengine, nani yako, kinga yako ni ndogo, utaondoka tu.
Immunity iko weak. Tuondoke.
Hata ukiwa umri mkubwa kama sisi, kama unapiga zoezi, unapiga gym, bwana, unafanya, unakula vizuri, unafanya, huwezi kupata.
Strong, Kula vizuri,
Kwa sababu nini? Kinachozungumzwa hapa sio umri, ni immunity. Isipokuwa kweli ni kawaida mtu miaka 80, 90 lazima nguvu zake zitapungua.
pungua.
Kwa hiyo tunachotaka
Na issue ya rangi, kwa sababu wanasema mtu mweusi, sisi weusi haingii Afrika, sisi tunadunda.
hapana, huo uthibitisho haupo.
Kuna video niliona kijana anasema kila kitu kinadunda hapa.
Hiyo ndio unajipa moyo ambao haupo. Alafu unajua mambo ya hayo yakisha kupata unaishi mara moja tu.
True.
So you ought to be, unatakiwa uwe mwangalifu sana
Yeah.
Ndio.
katika kipindi hiki, yani katika kipindi hicho unatakiwa uwe mwangalifu tu hichi. Na ndio maana hata nchi zingine wanasema hii ni vita kati ya binadamu na wadudu, virusi vya corona ni vita.
No. Corona.
Ni vita, ndio.
Kwa hiyo alafu mbaya zaidi unavyoangalia uwezo wa nchi kama Italy ambayo sasa hivi kesi zake zimezidi hata za vifo kuliko Marekani. Sasa kuliko China.
Ni kweli.
Kama wale ndio wana dawa nzuri, wana mazingira mazuri, sasa wanakufa watu 200, 300, 400.
Mpaka 1000 siku moja. Yeah.
Sasa sisi wa Tanzania lazima tuwe wajanja. Unajua mtu lazima ujue kujihami.
Sawa sawa.
Ni kweli.
Yani unajua udhaifu wako, unajua uchache wako. Sasa sisi maji sio shida sana, pengine wengine kwao ni shida, au bahati nzuri kidogo kuna kajoto joto. Kwa hiyo tunachotaka kusema ni kwamba tunaweza tukajimudu bila gharama kubwa.
Ndio.
Tukiendelea bila tukachelea itakuja kuwa ni gharama kubwa sana.
Kwa hiyo muda is key, yani time is important.
Yani muda, yani kila mtu anawe, nawa tu, hata kama huna sababu, we nawa tu.
Nchi nzima umezoea kunawa.
We nzoea kunawa, iwe kama ni hobi yako.
Kabisa.
Sawa sawa.
Ili nini uwe safi.
Sawa.
Ndio.
Unaona?
Lilian, kuna swali?
Ndio, kumbuka tuko live kwenye social media platform zetu mbalimbali, na kuna mtu ameuliza swali kupitia Facebook, anaitwa Raishas Rashid, anasema vipi walioko ubalozini na mipaka wanaruhusiwa kurudi mipakani, wanaruhusiwa kurudi makwao au kuna njia mbadala, na wakirudi mnawapa tiba gani kama ikigundulika wameshapata virusi vya corona?
Mipakani. Mkuu, mbona unaelewa hizi vitu?
Mimi nafikiri swala kubwa hapa ni yani binadamu ana mahitaji yale yale. Sasa uwe unatoka wapi, unasafiri, unafanya nini, unatoka nje nje.
Okay.
Kazi kubwa jamani ni tiba kubwa ni kunawa.
Na kupimwa. Kupimwa labda hii alichotaka, labda Albiona alikiona hiki.
Naomba uanze na huyu. Anza na Lilian
Hiki ni
Daniel
kwanza.
kipimo ambacho tunaweza tukakiita kipima joto.
anapimwa live. Ndio.
Mimi mwenyewe nilipimwa leo.
Yeah.
Ili hiki ndio kina mtu akitoka nje, kusema kweli ni vizuri akapimwa ili kuonekana kwamba ana joto kiasi gani.
Sawa.
Mimi sio mtaalamu, lakini wanasema ukiwa na 36 kwenda hivi ndio normal.
Ndio.
Ukianza 38 mpaka 40 tayari imeshaanza kuleta mashaka. Mbona homa hii ni kali? Inawezekana ni corona au homa ya kawaida, kwa sababu homa zingine nazo zinaendelea.
Lilian yuko tayari.
Lakini mtu wa nje anaweza akapimwa.
Daniel pia yuko tayari. Unajua vipimo ni vipimo tu Daniel.
Mimi ni Lili, nianze mimi au?
Anza wewe Daniel, hakuna shida.
Mheshimiwa, kama kinaweza kufanya naomba unipime. Tuko live hapa, tuonyeshe kabisa mfano kwamba hiki.
Mimi bwana sio mtaalamu, ngoja tujaribu, lakini ukweli ni kwamba sio mtaalamu. Mimi nitaka nionyeshe tu chombo kwamba kipo na kinaweza kikapima.
Kishasema 00 au ngapi?
Unaona bwana kipo hiki hapo. Hebu tuone kama kinaweza.
Daniel, kumbuka pia tuko na wataalamu.
Lakini pia nilikula chakula lunch nzito, kwa kama kutakuwa na temperature yoyote ya tofauti.
Mimi bwana 36.3 uko vizuri.
Kwa hiyo uko vizuri.
Haya, huyu naye mheshimiwa
Mimi
Mwache.
huyu tumwache.
Utumwache leo.
Kwa hiyo kuna njia Lili.
Mheshimiwa, hivi karibuni tumeweza kusikia serikali ikitoa tamko, waziri mkuu alizungumzia jinsi gani kwamba shule zifungwe na vyuo na nini. Kwa hiyo kiujumla jamii nzima iko under panic kwamba sasa paka shule zimefungwa, paka vyuo tunajua kuna wanafunzi ambao wanaenda kufanya mtihani hivi karibuni, lakini paka wao wameruhusiwa warudi makwao. At this moment wananchi wako wana panic, wanataka kusikia neno la faraja kutoka kwa watu mbalimbali, either viongozi au wataalamu ambao wanajua zaidi. Wewe kwa nafasi yako baba, ningeomba uzungumze na wananchi kwa uzoefu wako na
Mimi nafikiri kwanza hamna haja ya kuchukua hamna haja ya kuwa na taharuki,
ndio.
kwa sababu la kutokea lishatokea. Lakini bahati nzuri, unajua kuna vitu ambavyo vinafika hatua au katika namna ambayo wanasema kwamba haliwezekani. Hili tukio, huu ugonjwa una tiba zake. Tiba zake ndio hiyo usafi na kadhalika. Dawa ya huu ugonjwa haipo sawa, lakini kumbe ni ugonjwa ambao kama una kinga ya kutosha unaweza ukapona.
Kinga, ndio.
Kwa hiyo kitu kikubwa ni kuchukua tu tahadhari. Ile kufunga shule na vitu vingine ni kuondoa zile fursa za watu kuambukizana kwa urahisi. Kwa sababu kama vijana wadogo labda wanafunzi au nini, unajua age ndogo, unakuwa mtu hajajali vitu.
Kweli.
Kwa hiyo yote hiyo ni katika kuondoa makundi ya watu. Kwa sababu moja katika tuseme kanuni ni kwamba ondokana na misongamano isiyo ya lazima. Sasa shule kwa vyote kuna msongamano. Chuo kikuu unaweza kukuta kuna wanafunzi 9,000 10,000 katika wanaokaa katika eneo karibu hapo. Kwa hiyo kama ikitokea mmoja amepata, maana ni rahisi kuambukiza wengi.
Ndio.
Ndio maana ya kufuga vile. Lakini hii sio Tanzania peke yake, dunia nzima, karibu nchi zote karibu wamefanya hivyo, washachukua hatua hizo.
Ni kweli.
Tena afadhali sisi Tanzania, wenzetu sasa hivi wanaambiwa kaa nyumbani.
Yeah.
Hata nimesikia habari hapa kwamba kuna baadhi ya kampuni hasa hizi za kimataifa zenye linki ya kimataifa wameshaambiwa bwana, kazi mfanyie wapi?
Sasa. Home.
Home.
Yeah.
Kweli.
Ina maana hata kama mimi na wewe tulikuwa tunahojiana, mimi niko kwangu, wewe uko kwako, unaona?
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo yote, lakini kwa sababu ni kipindi kipite tu.
Yeah.
Kwa sababu ugonjwa wenyewe naona kama siku 14 hivi, unaweza ukajikuta kwamba je, naumwa au siumwi?
Yeah.
Kwa hiyo kipite kile kipindi, wadudu wamekufa, tunaendelea na maisha.
Nice, nice. Mheshimiwa, asante sana, na tunakusupport sana na foundation na Suko Skova Foundation.
Sawa. Yeah.
Mungu atie nguvu muweze kuendelea kufanya kazi nzuri ya kuwasaidia wananchi, na wewe ni mdau tayari wa jukwaa hili kwa sababu haya mambo yanahusiana, mnafanya vitu ambavyo vinasaidia na kudeal na jamii moja kwa moja.
Amina. Yeah.
Tutaendelea kurudi kwako baba, kuendelea kupata ushauri na pia kukualika kwenye.
Yeah. Sawa sawa. Sawa. Na mimi nashukuru sana kupata fursa hii ya kuweza kuwafanya wananchi waone mchango wangu, na yote haya mimi nafanya kwa sababu ya uzalendo tu.
Naam. Sawa sawa.
Isipokuwa kikubwa zaidi ni kwamba taasisi yangu ni ya kila mtu.
Kuna watu wanaitwa, yani watu wa kujitolea, volunteers.
Yes.
Kwa hiyo na nyinyi nawakaribisha katika
Sisi yani
Asante sana.
kata zetu.
tupo tayari, yani tuko na nyie
Sisi ni mabalozi tayari.
Sawa sawa, tayari.
kabisa, tuko na wewe.
Asante sana.
Kabla ya kwenda mapumziko mafupi, kumbuka pia wakati hii workshop ilikuwa inafanywa, Wanene Entertainment wali donate, walitoa mask 150, lakini mmeshaelimishwa jinsi ya kuvaa hizo mask.
Asanteni sana, shukrani. Yes.
Mliopokea mask hizo mzivae kwa wakati gani na muda gani. Mapumziko mafupi, tukirudi
Tunashukuru sana kwa hilo, tunashukuru sana. Tulishukuru tangu siku ile na tukapiga makofi kwa mkurugenzi.
Safi sana. Naam.
Kwa hiyo mkurugenzi wenu yuko fit.
Yuko fit kabisa.
Yuko safi kabisa.
Sasa mapumziko mafupi, tukirudi live show kwenye mitandao, jukwaa la jamii inaendelea.
Asubuhi natazama taarifa ya habari.
Kwa kweli idadi ya watu imekuwa wengi toka asubuhi. Kwa siku ya leo hali imezidi kuwa mbaya, kwa sababu idadi ya watu wamekuja hapa ni watu wengi sana. Toka asubuhi magari yamekuwa mengi na msongamano wa watu umekuwa mengi kwa ajili ya kununua vidude, kwa ajili ya kujikinga, kununua sabuni, kwa ajili ya kujikinga kwa masuala ya kunawa, kujikinga na masuala ya corona. Kwa kweli ni hali inatisha. Nashauri serikali au shirika la afya la Tanzania waweke kipaumbele kuhusu swala hili la corona kwa sababu inatishia amani.
Mimi kwa jina naitwa Bruno Mteta, niko hapa na Kiete Pharmacy, niko chini branch. Kwa kweli baada ya Mheshimiwa Waziri kutangaza pamoja na Mheshimiwa Rais kutangaza kwamba ugonjwa huu tayari umeshaingia hapa Tanzania, kwa hiyo ilibidi sasa kutake precautions zile ambazo zimetolewa na Wizara ya Afya. Kwa hiyo unavyoona hapa pharmacy na Kiete Pharmacy hapa wateja ni wengi wanakuja kununua maski.
Karibu tena, unatazama Jukwaa la Jamii kupitia Wanene TV na tuko live kabisa katika social media platform zetu mbalimbali. Nazungumzia Instagram @wanene.tv, Facebook @wanene.tv, lakini pia YouTube channel yetu ni Wanene TV. Mada ambayo iko mezani leo ni coronavirus. Najua watu wengi sana watakuwa wanaufahamu kuhusiana na ugonjwa huu, na sisi hapa studio tulikuwa tunajaribu kuzungumza na wataalamu mbalimbali kuhusiana na ugonjwa huu, na hapa studio sasa hivi tuko na daktari mwingine anayefahamika kama Jimmy Chance. Karibu sana Jimmy, unaendeleaje?
Shukran. Salama.
Karibu sana katika studio za Wanene.
Samahani dokta, endelea. Alafu tuendelee na maswali sasa.
Ndio. Daniel, nadhani katika kupitia mitandao mbalimbali ya kijamii tumeweza kuona watu wakituma memes au wakituma funny videos kuhusiana na ugonjwa huu wa corona, which is not funny kwa sababu huu ugonjwa is real na kuna watu wanaathirika, watu wanakufa na vitu kama hivyo.
Vichekesho.
Kwa hiyo ningependa tuanze na wewe.
Sawa, Mimi niko vizuri.
Una swali gani la
Tumeshapigwa hapa na mheshimiwa.
najua uko vizuri Daniel, lakini kuna maswali yale ya kichokozi chokozi ambayo labda watu hawaulizi na wanataka kujua majibu.
Yeah. Nafurahi kwamba Dr. Jimmy naye ni kijana na yuko kwenye mitandao na hata kipindi chetu kwenye mitandao ya kijamii. Dokta, uliona kuna mdogo mmoja alitoa video moja hivi anasema corona corona kitu gani imekuja, si gono. Alikuwa anatoa mfano magonjwa ajabu ajabu, si kwa nini alichagua magonjwa yale, lakini imekuja si kipindupindu imedunda, imekuja si nini, sisi ndo Afrika watu weusi.
Akasema sisi ni Waafrika sijui.
Sasa swali la kwanza kwenye kiti hicho umekaa dokta, tujibie, je, wa Afrika corona inadunda au
Scientifically haija approved kwamba corona ina affect race fulani tu, haija approved scientifically. So hatuwezi tukasema kwamba race fulani iko favored na race fulani iko prone kupata ugonjwa huo. Cha kwanza. Kitu cha pili, the panic. Mimi ninahisi hiyo video ilitengenezwa ili kuondoa watu hofu, kwa sababu naona kinachotusumbua, hata Director General wa Shirika la Afya Duniani alisema the problem is the information, it's an infodemic more than an epidemic.
Hofu.
Taarifa zinazokuja ni za kuogofya kuliko ugonjwa wenyewe.
Infodemic zaidi ya epidemic, yeah.
Tumeona case fatality rate yake ni ndogo.
Yaani vifo, idadi ya vifo.
Vifo vyake ni 3%, 3%, ambayo is like watu wanaopata 100, watu watatu wana probability ya kufariki. Kuna magonjwa mengi sana kama Ebola na mengineyo ambayo na case fatality iko juu sana. So I think the video ni kwa sababu ya ku create ile level of comfort kwa watu, kwa ile hofu.
Kutuondoa ile. Kwa mfano malaria fatality yake, uuaji wake ni kama asilimia ngapi?
Unajua, of course ni kubwa kuliko hii ya nanili ya corona.
Kwa hiyo uuaji wa malaria ni mkubwa kuliko hata corona.
Lakini sasa hatuwezi tuka estimate kwa sababu corona is still active, ipo bado.
Yeah.
Bado inazunguka.
Yani is still active. Challenge kubwa kwenye ugonjwa ni mpya kama alivyosema Daktari Abbas alivyotoka. It's a new disease. Kipindi tuna study tujue una shida gani na ipi unaua. That's the thing, the first thing. Na kitu cha pili, is highly contagious. Una kumaffect mtu, unaambukiza kwa haraka sana.
Ambukiza kirahisi.
Kwa hiyo unakuta hata vile zile facility zinazidiwa wagonjwa, ndio maana kama Italy ndio kitu kinachowakumba Italy, sio kwamba wana system mbaya ya afya, ila wagonjwa wana overwhelm facility zao, ndio maana wanakufa.
Sasa
China wamefanikiwa kwa sababu ndani ya wiki 2 walijenga hospitali mbili mpya
Waliweza kujenga hospitali, yeah.
kubwa.
na mahoteli yakabadilishwa. So namba ya wagonjwa, upya wa ugonjwa ndio the big thing.
Sawa, kuna maswali hapa kwenye mtandao. Kuna kijana anaitwa Pascal 484 ambaye yuko anauza swali kutoka YouTube, anauza dawa ya corona ni kweli ni chloroquine?
Chloroquine, as wamesema mwanzo, inashusha tu homa. Sawa, ila sio kama ni definitive management ya, sio tiba ya corona. Corona mpaka sasa hivi wanaitibu dalili zile symptoms. Fluids utapewa, hizo dawa za homa, rest, kama una shida ya kupumua utapewa oxygen, lakini sio tiba mbadala, yani kwamba ndio tiba yenyewe bado mpaka sasa hivi. Ikishapatikana tiba WHO ndio sisi of course yaani mwongozo wetu ni WHO, watasema wao ndio sehemu sahihi ya kupata taarifa, WHO na CDC pengine na Wizara ya Afya kwa nchi kama sisi.
Sawa. Sawa sawa. Swali lingine kutoka Facebook ile inatoka kwa Rita Gimeno, anasema kwa nini walikuwa wanasema kwamba sehemu za joto ni ngumu kwa COVID-19 kukaa na dai imepata huo ugonjwa sasa inamaanisha kwamba ni hii virus ina adapt ama imekuwaje?
Hili swali kalijibu daktari aliyepita na hata Director General wa WHO pia alilijibu hili swali. Alisema hivi virusi haviaffectiwi na joto. Kuna history ya kupata MERS ambayo ilikuwa ni ya Middle Eastern Respiratory Syndrome, ile homa ya ngamia ilitokea sehemu ya joto na ni coronavirus yule yule. Sawa, sema tu amekuwa huyu mpya ni amekuwa genetically mutated, ila kwa hiyo joto haiaffect chochote, haiaffect chochote.
Hali saidii. Na je, mimi nimepima hapa sasa hivi ni temperature iko kawaida kabisa. Temperature ya binadamu kawaida ni 36.5.
It's a range. It's a range 36.5 mpaka 37.5.
Sawa.
Ila
Sasa itachukua muda gani kama je ninao, pole lile nuko karibu na mimi, but kama je ninao mpaka dalili ionekane, homa, mafua, kohozi na kadhalika?
Oh, Kwa research iliyofanywa ni siku 5. Siku 5 mtu akipata, ndani ya siku 5 atapata symptoms kama fever, koo kuwa kavu na pengine hata kushindwa kupumua. Lakini pia 80% ya watu wanaougua hii homa ya corona ni asymptomatic au wanakuwa na mild symptom kama alivyosema daktari hapo mwanzo. Ndio maana kuna watu tumesikia kwamba watu maarufu pia wamepata, lakini wako vizuri tu, physically fit. So that's the thing. Kuna watu ile case ambayo inakuwa ni critical condition ni asilimia chache sana ya watu, kama 5%, ni wachache sana.
Na inachukua muda gani inapokuendesha sasa imekupiga vizuri mpaka utoke kwenye hiyo upone sasa?
Kuna research imefanywa inaitwa Wang, ilipublishiwa Februari 7 kwenye The Journal of American Medical Association.
Naam.
Inasema kwamba ndani ya siku 14 kama ugonjwa umekushika vizuri, ile phase imeenda vizuri, kama mtu ni wakufa anaweza kufariki ndani ya siku 14. Ila pia mtu aliyelazwa ndani ya siku 10 anaweza kurecover.
Kwa unapambana nayo we wiki siku 10.
Siku 10 is the maximum. Kama mtu alishapata ugonjwa.
Maji. Kwa hiyo ni ile kushusha homa, maji ya kutosha, fluids, oxygen na
Ndani ya siku 10, ndani ya siku 10 wanasema, ila na kwa umri wenye watu wenye umri kama miaka 80, siku 7 pia zinatosha kumfanya mtu kufariki.
Sasa je, mbona kwa hiyo sio kwamba tu relax au tu relax au yani ni ugonjwa
It's a disease, it's a pandemic, ni ugonjwa ambao uko highly contagious.
unaambukiza sana,
Lazima tujiandae, lakini tunavyojiandaa tuhakikishe kwamba taarifa tunazozifanyia kazi ni taarifa rasmi, kwa
Ndio.
sio tu
sababu siku hizi kuna platform nyingi sana which are free platform, anybody can type anything, can write anything.
Yeah.
Sawa, like kwa lazima kama unaona kabisa mimi nimeshindwa kuaccess labda WHO au CDC, Subiri, Wizara ya Afya ipo na inafanya kazi.
Nice.
Okay. Kuna Rita Trevison, Rina Trevison kutokea Instagram ameuliza, inaweza kuwa ndani ya mwili up to 14 days bila kuonyesha dalili na ikaambukiza.
Rina
Why mnasema sio lazima kuvaa mask? Kama mtu ana virus akasneeze pembeni ya mtu aliye mzima, si atamwambukiza? And we risking lives of millions. Daniel.
Swali nilivyolielewa swali, kuna debate inasema kwamba je, mtu ambaye ni asymptomatic haonyeshi dalili, je, anaweza kuambukiza watu?
haoneshi dalili.
Kuna debate, kuna watu wanasema inawezekana as long as zile droplets zimepata sehemu ya kumwingia mtu mwingine. Sawa, hiyo debate ipo, na kuna watu wanasema pia anaweza ila kwa asilimia chache. Sawa. Na kitu cha pili, mask, swali limejibiwa mara nyingi sana. Mask kazi yake kubwa ni kucontain virus abaki kwa mtu mwenyewe.
Lakini pia kukuongeza tu kujibu dada Rina, ili sijibu swali lako liulizwa, alisema kwamba kama mtu unayo uvae mask.
Yaani kwa mfano Daniel, wewe unao alafu ukapiga chafya, mimi hapa sijajiprotect, si ndo nitapata, lakini nikiwa nimevaa mask haiwezi vikaniingia mimi mdomoni wala puani.
Ndio.
I think that's what she's trying.
Naelewa, lakini cha muhimu pia kukumbusha watu ni kwamba sawa, hata ukiamua kuvaa, mimi sina shida ukivaa mask, lakini kabla hamjavaa maski tuone mna sanitizer na mnanawa vya kutosha. Yaani mimi mask sio issue. Issue yangu kubwa ni kwamba watu wanasahau kusanitize.
Baada ya kusema kwamba ulikuwa unavaa.
Daktari, takwimu zinaonyesha binadamu anashika sura yake mara 3 mpaka 5 kila dakika.
Kuliko mask.
Yaani ile Wabongo, daktari ambaye ni shahidi, Wabongo tuna michezo hiyo, mtu wanaume amekaa pale, mtu ajikwangua, mshikaji amekaa nywele, mimi nakunaga ndevu sana hizi. Sasa hiyo ndio shida ilipo. Ndio maana mimi nasisitiza kwamba tujitahidi sana, na wataalamu sio mimi, wanasisitiza kwamba tunawe mikono na sanitize zaidi ya kuhangaika kuhusu maski ikoje. Hiyo mask yenyewe kuna aina nyingi za mask, labda ongea kuhusu hizo.
Of course.
Alafu
Kuna ile N95 ile.
Kwanza hii sio airborne disease. Coronavirus sio airborne disease.
Naomba urudie tena hiyo daktari.
Kwa Kiswahili.
Coronavirus sio ugonjwa unaambukizwa kwa njia ya hewa. Sijui kama iko, sio kwa njia ya hewa.
Okay. Ni sawa.
Sio kwa njia ya hewa.
Sio kwa njia ya hewa. Droplets
Matone tone.
Matone tone.
zikipata entry point kwenye mwili wa mwanadamu ambao kuna sehemu inaitwa T-zone ambao ni macho, pua na mdomo, zitaingia.
Membrane.
Ndio maana tunakwambia ukae mbali na mtu futi 6 au mita 2. Sio kwamba vijidudu viko kwenye
Kwa hiyo hapa kama ingekuwa lile nao hapa tayari.
it depends sasa. Ndio maana tunasema kwamba yani virusi havipo hewani muda wote kwa
Vinakuwa hewani tu labda ile cha.
at hiyo time ya action, si ndio?
Haya.
Ndio maana tuna emphasize kwenye kusanitize mikono, kwa sababu mikono yako tunaamini utashika the surfaces, utajishika machoni.
Yaani hapa kusanitize tu.
Sawa? Ndio maana wanasema mask peke yake bila hand hygiene.
Okay.
Haitoshi.
Daktari, swali la mwisho mimi ningependa kukuuliza. Watu wengi wanazungumzia sana kuhusiana na sanitizer na tunaona bei zimepanda na hivi na hivi, lakini kuna watu wengine ambao wanataka kutengeneza sanitizers zao wenyewe.
Sana. Zimeisha sehemu zingine.
Kuna mtu pale Michael Yambi anauliza, spirit na glycerin inatengeneza sanitizer kutokea Facebook.
Au mtu aliyenunua tu spirits akapaka.
Sasa kitaalamu wamesema kwamba sanitizer utakayoitumia iwe na 60% alcohol. Mimi sio mtu wa, sio mkemia, lakini najua in any way utakavyofanya wewe lazima ile percent ya alcohol iwe 60%. Wanaamini katika kiwango hicho itakuwa effective. Lakini pia sanitizing ni alternative.
Kwa hiyo ni mbadala
Njia ya kwanza ni kunawa mikono na sabuni.
na kukausha
Watu wengi hawajui.
Maji yanayotiririka, sio tu yawe kwenye
Maji tiririka na
kwa sekunde 15 hadi 20.
bakuli.
hizo sekunde 20 ni za kujisugua sasa. Scrubbing 20 seconds.
Kusugua. Na pia kuna style. Kuna hivi, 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 si ndio? Yaani unawe sio hivi.
As long as you
Unajua kuna watu anamiminiwa na ananawa hivi, ni kuhakikisha mkono wote imesuguliwa kabisa.
Ni kusugua mikono ndio.
cover all the surfaces, you're good to go.
Kwa muda wetu natuacha Dr. Jimmy, lakini wewe kama kijana, tuambie vijana na taifa zima ambao wanaangalia, ambao wanaona kwamba kwa sababu wameshasikia ni wazee, hawajali. Tunaweza tukawa carriers tukaibeba kwa bibi zetu, tukaibeba. Unawaambiaje tunapokaribia kufunga kipindi sasa?
Case fatality rate ya wazee ni kubwa, lakini pia kuna case fatality rate ya vijana ipo, japo ni ndogo.
Kuna mmoja miaka 40 sijui
Kwa sababu kwa mfano One of the risk factors ni smoking. Vijana wengi wana smoke.
Aha.
Sawa?
Kwa hiyo wanaovuta sigara.
Vijana wengi wana smoke. Haya, wanasema risk factor nyingine ni immunity kuwa chini. Vijana wengi sasa hivi tunajua mambo mengi na nini na nini, immunity ziko chini pengine. Haya, kuna magonjwa ya vijana kama magonjwa sugu ya mfumo wa hewa. Tunayo, kuna watu wana COPD kibao.
TB.
Kwa hiyo sio ugonjwa ni wa wazee tu. So ni ya kila mtu.
Kuna swali la mwisho umeongea kuhusu kwamba ile 60% alcohol. Sasa kuna wengine wanaopenda vinywaji vyao hapo walishauliza, bwana dawa ya hii corona ni pombe tu. Naona watu wameshaanza kuongeza bia wanazokunywa baada ya kazi, labda ni 2 nao ni 8 kwa sababu anaamini anajenga kinga. Na wengine hata wananawa mikono na konyagi, nimeona video hizo. Sasa daktari, kama hujaondoka, lile ni tusaidie hapo.
Konyagi.
Sijui konyagi na asilimia ngapi ya pombe.
Sio 40, sio ngapi?
Na sasa sijui, ila wanachokiongelea nahisi sio ile kilevi kilicho kwenye konyagi, bali ni ile asilimia kwenye mchanganyiko wote, uwe pombe ni asilimia 60.
Nadhani sijui.
Kwa hiyo mkemia ndio anaweza akaongelea vizuri kuhusu kuchanganya, kwa sababu kuna posters pia zimetoka, kuna journals zimetoka za jinsi ya kuchanganya kama uko sehemu ambayo ni zahanati, hamna facilities nyingi na nini, unaweza kujichanganyia mwenyewe. Kwa hiyo hicho ndio kitu kikubwa.
Kuna swali la mwisho hapa, muda unaenda, producer ananiambia bwana muda unaenda, lakini hili swali lazima tuulize. Vipi kuhusu migahawa? Je, mwathirika wa corona virus anaweza kuambukiza mtu mwingine kupitia vyombo alivyotumia? Mama ntilie wengine tunakulaga kule mtaani, amekuletea sahani yake, ameshika, amekupa.
Ni kweli.
Vipi hapo?
Ndio. It's a yes. Ndio.
Yaani ngoja kwanza. Yaani kwamba kwa sababu kama akishika na mikono yake
Yani surface yoyote kama mgonjwa wa corona kaishika na akafanikiwa zile droplets zake kuziacha pale, sawa, na zikabaki pale, wewe mtu wa pili ukaja ukaitumia, inaweza kuallow human to human transmission.
ikae kwa muda gani ile sahani mpaka vidudu vife ndio kutumika?
Kuna I'm not, si, kuna nani imetoka ya surfaces kibao kutokana na material, kuna plastic, kuna sijui nini, hiyo siwezi kawa certain.
Si masaa 4, 9, masaa mangapi? Lakini niliangalia hiyo takwimu, hakuna ambayo iko chini ya masaa 4. Kwa hiyo hata hayo masaa 4 ambayo ndio ndogo inamaanisha ni muda mrefu sana.
Alafu kuna swali pia uliuliza kuhusu N95 mask.
Mask gani?
N95 mask kutokana na WHO wamesema hivi, N95 ataivaa mhudumu wa afya akiwa anafanya
Huduma.
huduma ambayo ina riski kubwa ya kutoa zile aerosol kwa wingi. Sijui niwekaje Kiswahili.
Vitu virusha hewani.
Kuna vitu fulani, kuna baadhi ya activities ukizifanya kwenye afya kama sijui inaitwaje kwa Kiswahili, endotracheal intubation, inaweza ina riski kubwa ya kutoa vile vi droplets vile vya virus na kuvisambaza.
Kwa hiyo ndo maana
N95 ina cover vi droplet vidogo vidogo kwa asilimia kubwa. So anayetumia N95 huku uraiani ni improper use of resources.
sasa, kwa sababu ni ghali zile.
Aachie watu wa afya.
Dr. Jimmy, asante sana. Tumefurahi, tumejifunza na jukwaa lipo kwa ajili ya watu kama nyie.
Nimefurahi pia.
Mnapokuja mnatuelimisha, tunaungana kwa lisali moja, si ndio lile? Na kuondoa.
Kabisa.
Kwa kweli mimi hofu imepungua. Kwanza nimepimwa hapa, nimejua temperature iko vizuri.
Kabisa.
Kwa hiyo niko vizuri. Wewe ambaye kupima sasa sijui.
Mi niseme tu hata kama sijapima, lakini nimepata elimu zaidi na zaidi kuhusiana na vitu vya kufanya. Niseme tu asante kwa wewe ambaye umeweza kuchukua muda wako na kutazama Jukwaa la Jamii kupitia Wanene TV. Asante sana kwa wewe uliotuma maswali, uliotuma comment. Tunashukuru sana kwa wewe ambaye hata ulichukua muda wa kushare kwa marafiki zako kwamba tazama kipindi kipo hewani. Asanteni sana. Mimi naitwa Lilian Kamazima, nilikuwa na
Mimi Daniel Kijo. Kumbuka bado nataka maoni yenu, nataka tuongee kitu gani kwenye jukwaa lenu, tuandikieni @wanene.tv, na pia wakati wote unapokuwa na jukwaa la jamii moment, mmekaa mnaongea, hebu tupigeni picha, weka hashtag, turushie, tunataka kucollect na muungane kwenye kipindi, I mean, wanafamilia wa jukwaa la jamii. Asanteni sana.
Kabisa.
Dr. Jimmy, asante sana.
Shukran pia.
Goodbye.